Amjambo na habari za jioni, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Ni furaha kubwa kukutana nanyi tena katika matangazo yetu ya jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 4 za mwezi wa 6 mwaka 2026, huku tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda na kutuwezesha kufika mwisho wa siku hii tukiwa salama. Basi katika matangazo yetu ya jioni ya leo tutakujuza kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi, habari za maendeleo, uchumi na habari nyingine za kijamii zinazoendelea kuathiri maisha ya wananchi. Basi endelea kufuatilia Kivu News Info, sauti ya wananchi, na mimi nikumbushe tu kwamba jina langu ni Ite Eloge Lulonga, nini Kivu News Info, kila siku tuendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla chochote kile ningekuomba na kukusihi kufanya kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Basi nakualika kuona mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 4 Juni mwaka 2026. Neni Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi karibu tukupashe. Wakazi wa eneo la Bafwasende katika jimbo la Tshopo wanaendelea kuishi katika hofu kubwa kutokana na uwepo wa wapiganaji wa kundi la ADF karibu na vijiji vyao. Taarifa hizo zimetolewa na mbunge wa jimbo hilo zikionyesha kuwa vijiji 12 vya kundi la Babombi katika sekta ya Barumbi vimeachwa kabisa na wakazi wake kwa sababu ya tishio la usalama linalotokana na harakati hizo za waasi. Kwa mujibu wa mbunge huyo, wapiganaji wa ADF wamekuwa wakijistiri kwa miezi kadhaa katika vijiji vya kundi la Bandumbisa ndani ya eneo la Mambasa katika jimbo la Ituri. Maeneo yako karibu sana na vijiji vya Tshopo yanatenganishwa tu na msitu. Inasemekana kwamba kutoka mahali walipo waasi hao hadi katika baadhi ya vijiji vya Babombi ni mwendo wa takribani saa 2 tu kwa mwendo wa miguu. Kutokana na hali hiyo, mamia ya familia zimekimbia makazi yao kutafuta hifadhi katika maeneo mbalimbali ikiwemo Niania, kituo cha Bafwasende pamoja na mji wa Kisangani. Wakazi wao wameacha nyumba, mashamba na mali zao huku kwa hofu ya kushambuliwa na waasi hao ambao wamekuwa wakihusishwa na mauaji ya vitendo vya kikatili katika maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia mbunge huyo amesema kuwa licha ya taarifa za malalamiko mengi yaliyowasilishwa na mamlaka husika, bado hakuna hatua madhubuti zilizochukuliwa ili kulinda wananchi. Amesema kuwa ADF endelea kuzunguka kwa uhuru katika eneo hilo na bila kufuatiliwa, jambo linalozidisha hofu kubwa miongoni mwa wananchi. Athari za hali hiyo zimekuwa kubwa katika maisha ya kila siku ya wakazi. Hasa shule zote zilikuwa zikifanya kazi katika eneo hilo zimefungwa kutokana na ukosefu wa wanafunzi na walimu. Vilevile vituo vya afya na hospitali zimeacha kutoa huduma kwa sababu ya kukosekana kwa usalama. Hata maeneo ya uchimbaji madini ambayo yalikuwa yakitoa ajira kwa wananchi yameachwa na wafanyakazi wake. Mbunge huyo ameonya kuwa maisha ya watu waliobaki katika maeneo ya karibu na yazidi kuwa magumu huku wakikabiliwa na vitisho mara kwa mara. Ametaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzisha operesheni kubwa za kijeshi ili kuondosha kabisa tishio la ADF na kuruhusu wananchi kurejea katika makazi yao kwa usalama. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, baadhi ya wapiganaji wa ADF wanaotajwa katika eneo hilo walitoka katika kundi la Bamperi huko Kivu Kaskazini, ambako wamekuwa wakifuatiliwa na vikosi vya usalama pamoja na jeshi la Kongo na lile la Uganda kupitia operesheni ya Shujaa. Mbunge huyo Mabiki Mbei alieleza kuwa kila wanapobanwa na operesheni za kijeshi, wasiotafuta maeneo tulivu ya kujificha na mara nyingi kukimbilia katika maeneo ya Mambasa na Bafwasende. Ameweka wazi kwamba waasi wamekuwa wakitumia barua za vitisho kwa wananchi kupitia baadhi ya manusura waliachiliwa huru, hali ambayo imeongeza taharuki katika jimbo la Tshopo na maeneo jirani. Wananchi wanaendelea kutaka serikali kuchukua hatua za haraka ili kurejesha usalama na kuwapa matumaini maelfu ya watu waliolazimika kuyahama makazi yao kutokana na tishio hilo la ADF. Marekani imeendelea kufuatilia kwa karibu hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa mgogoro unaohusishwa na Rwanda na waasi wa M23 ambao unaendelea kudhibiti baadhi ya maeneo katika mkoa wa Kivu Kaskazini na Kusini. Akizungumza mbele ya kamati ya mambo ya nje ya Baraza la Wawakilishi wa Marekani, waziri msaidizi wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema kuwa kuna hatua fulani ya maendeleo inazoshuhudiwa katika utekelezaji wa makubaliano ya amani yaliyotiwa saini kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda mchini Washington. Hata hivyo, amesisitiza kuwa makubaliano hayo bado hayajaheshimiwa kikamilifu na pande zote husika.
Kwa mujibu wa Marco Rubio, serikali ya Marekani ililazimika kuweka baadhi ya vikwazo dhidi ya Rwanda ili kuhimiza utekelezaji wa makubaliano hayo. Amesema kuwa hatua hizo zimeanza kuonyesha matokeo chanya, kwani upande wa Rwanda unaonekana kuanza kuheshimu baadhi ya masharti yaliyowekwa katika makubaliano hayo. Marco Rubio amesema kuwa lengo kuu la makubaliano hayo ni kurejesha amani, kuimarisha usalama katika eneo la Maziwa Makuu na kupunguza mvutano uliodumu kwa muda mrefu kati ya Kinshasa na Kigali. Ameeleza kuwa serikali ya Marekani imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa kimataifa ili kuhakikisha kuwa ahadi zote zilizotolewa na wahusika zinatekelezwa kwa vitendo. Pamoja na hayo, Rubio amekiri kuwa bado kuna changamoto kubwa inayohitaji kutatuliwa, nayo ni suala la waasi wa M23 ambaye inaendelea kuwa tishio kwa amani na utulivu mashariki mwa Kongo. Amesema kuwa hata katika maendeleo fulani yanaonekana katikati ya uhusiano wa Rwanda na DRC, mgogoro unaohusisha M23 bado unahitaji suluhisho la kudumu. Katika maelezo yake, kiongozi wa diplomasia ya Marekani amesema kuwa matumaini yalipo kwa sasa ni kuona vikosi vya Rwanda vinaondoka katika maeneo ya mashariki mwa Kongo ifikapo katika mwezi Agosti mwaka huu. Ameeleza kuwa hatua hiyo inaweza kuwa sehemu ya muhimu ya kuimarisha imani kati ya nchi hizo mbili na kusaidia mchakato wa kurejesha amani katika ukanda huo. Maendeleo yapo, ingawa si tu kwa kasi iliyotarajiwa. Tunatumaini kuwa kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda katika eneo hilo kutakuwa kumekamilika kufikia katika ngazi ya mwezi ujao. Hata hivyo, bado kuna suala la M23 ambalo linapaswa kufuatiliwa, kutafutiwa suluhisho, alisema Marco Rubio. Kauli hiyo ya Marco Rubio inakuja wakati ambako juhudi za kidiplomasia zinaendelea katika ngazi za kikanda na kimataifa kwa lengo la kumaliza mgogoro unaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mataifa mbalimbali pamoja na mashirika ya kimataifa yamekuwa yakitoa wito kwa pande zote kuheshimu makubaliano ya amani, kusitisha mapigano na kuweka mbele maslahi ya wananchi ambao wanaendelea kuathirika na vita na machafuko. Kwa miaka kadhaa sasa, mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 yamesababisha maelfu ya wananchi kupoteza makazi yao, huku wengine wakikimbilia katika maeneo ya hifadhi au nchi jirani. Hali hii inaendelea kuwa chanzo cha mzozo wa kibinadamu unaohitaji suluhisho la haraka na la kudumu. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaona kuwa matamko ya Marekani yanaweza kuongeza shinikizo kwa wahusika wote kuheshimu ahadi zilizotoka katika makubaliano hayo ya Washington. Wengi wanaamini kuwa utekelezaji kamili wa makubaliano unaweza kuwa muhimu kubwa kuelekea kurejesha amani ya kudumu katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hadi sasa serikali za DRC na Rwanda zinaendelea kushiriki katika mazungumzo yanayolenga kupunguza mvutano uliopo, huku jumuiya ya kimataifa ikiendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya mchakato huo wa amani. Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetangaza kikao chake cha Jumanne kwa ajili ya kutathmini yale ya utekelezaji wa utawala wa kijeshi unaojulikana kama Etat de Siege unaoendelea katika majimbo ya Ituri na Kivu Kaskazini. Kikao hicho kiliongozwa na rais wa Bunge la Taifa Aimé Boji Sangara, ikisaidiwa na wajumbe wa ofisi ya bunge. Tathmini hiyo imefanyika katika kipindi ambacho maeneo mawili yanaendelea kukabiliwa na changamoto kubwa za kiusalama zinazotokana na shughuli za makundi yenye silaha, hususan waasi wa ADF katika Ituri na baadhi ya maeneo ya Kivu Kaskazini, pamoja na waasi wa M23 ambao wanaendelea kuleta hali ya wasiwasi kwa wananchi wa mashariki mwa nchi. Ili kutoa ufafanuzi kuhusu hali ya usalama na kutoa na hatua zilizochukuliwa na serikali, mawaziri kadhaa wanaohusika moja kwa moja na masuala ya usalama, sheria na misaada ya kibinadamu walialikwa kushiriki katika kikao hicho. Miongoni mwao ni makamu waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani, usalama na mila ya jadi Jacquemain Shabani, makamu waziri mkuu na waziri wa ulinzi wa taifa pamoja na wapiganaji wastaafu Guy Kabombo Muadiamvita, waziri wa nchi anayeshughulikia haki na mhifadhi muhuri wa taifa Guillaume Ngefa Tonda Andali, pamoja na waziri wa nchi anayesimamia masuala ya kijamii, misaada ya kibinadamu na mshikamano wa taifa Eve Bazaiba. Viongozi hao wa serikali waliandamana pia na waziri wa nchi anayehusika na mawasiliano kati ya serikali ya bunge Guy Loando Mboyo, ambaye jukumu lake ni kuhakikisha mawasiliano mazuri kati ya taasisi hizo mbili muhimu za taifa. Katika kikao kilichofanyika kwa mfumo wa faragha bila uwepo wa waandishi wa habari wala wageni, wabunge walipata nafasi ya kuchambua kwa kina hali ya usalama katika Ituri na Kivu Kaskazini. Walioja hatua ambazo zimekwisha kuchukuliwa tangu kuanzishwa kwa utawala wa kijeshi, mafanikio yaliyopatikana, changamoto zilizobaki na mikakati ya serikali kwa siku zijazo. Majadiliano yaligusia pia hatua za kijeshi na kiutawala zinazolenga kurejesha amani ya dola katika maeneo ambayo bado wanakabiliwa na vitisho vya makundi ya waasi. Wabunge walitaka kujua namna serikali inavyopanga kuimarisha usalama wananchi, kulinda mali zao na kuhakikisha huduma za msingi zinaendelea kutolewa katika maeneo yaliyoathiriwa na vita. Kwa upande mwingine, suala la hali ya kibinadamu pia lilikuwa sehemu muhimu ya mjadala.
Maelfu ya wananchi katika Ituri na Kivu Kaskazini wanaendelea kuishi katika mazingira magumu kutokana na mapigano, huku wengi wakilazimika kuyahama makazi yao na kuishi katika kambi za wakimbizi wa ndani. Serikali inatakiwa kueleza hatua zinazochukuliwa kusaidia waathirika hao na kuboresha hali zao za maisha. Baada ya kumalizika kwa majadiliano hayo ya awali, bunge la taifa liliwapa wajumbe wa serikali muda wa masaa 28 ili kuandaa majibu ya kina kuhusu maswali ya hoja zilizowasilishwa na wabunge. Hatua inalenga kuhakikisha kwamba kila swala linaloibua linapatiwa majibu ya kutosha kabla ya bunge kutoa tathmini yake ya mwisho kuhusu utekelezaji wa utawala wa kijeshi. Tathmini hii ni sehemu ya jukumu la katiba la Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Taifa la kusimamia na kuhoji utendaji wa serikali. Kupitia utaratibu wa bunge wanahakikisha kuwa serikali itawajibika kwa wananchi na kwamba hatua zinazochukuliwa katika kukabiliana na changamoto za usalama zitazingatia misingi ya utawala bora na uwazi na uwajibikaji. Wakati wananchi wa Ituri na Kivu Kaskazini wanaendelea kuishi na kusubiri kurejea kwa amani ya kudumu, macho sasa yanatekelezwa kwa majibu ambayo serikali itatoa ndani ya muda uliowekwa pamoja na hatua mpya zinazoweza kuchukuliwa ili kuimarisha usalama na kurejesha utulivu katika maeneo yenye yaliyoathiriwa kwa muda mrefu na migogoro ya silaha. Serikali ya Burundi imeeleza masikitiko yake kuhusu hali ya usalama inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikisema kuwa licha ya kutiwa saini kwa makubaliano ya amani ya Washington kati ya DRC na Rwanda, hali ya amani inayotarajiwa bado haijapatikana katika maeneo mengi yaliyoathiriwa na vita. Kauli hiyo imetolewa na waziri wa mambo ya nje ya Burundi, ushirikiano wa kikanda na maendeleo, Balozi Edouard Bizimana wakati wa mkutano wake na waziri wa ushirikiano wa kikanda wa DRC Floribert Anzuluni unaofanyika tarehe 1 Juni mjini Bujumbura. Mkutano ulijadili masuala mbalimbali yanayohusu usalama, ushirikiano wa kikanda na uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili jirani. Burundi ambayo kwa sasa inaongoza Umoja wa Afrika kupitia rais wake Evariste Ndayishimiye ilikuwa miongoni mwa mashahidi wa makubaliano yaliyofikiwa kwa Washington kati ya Felix Antoine Tshisekedi na Paul Kagame mbele ya Donald Trump. Hata hivyo, mamlaka za Burundi zimeamini kuwa utekelezaji wa makubaliano hayo bado unakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na kuendelea kwa mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaotumiwa kuungwa mkono na Rwanda. Akizungumza katika mkutano huo, Waziri Edouard Bizimana alisema kuwa ingawa baadhi ya wakimbizi wa Kongo wameanza kurejea katika maeneo yao kutokana na kuimarika kwa hali ya usalama katika sehemu fulani, bado kuna maeneo mengi ambayo yanaendelea kushuhudia ongezeko la matukio ya ukosefu wa usalama. Hali hiyo imewalazimu wananchi wengine kuyakimbia makazi yao na kutafuta hifadhi katika nchi jirani ikiwemo Burundi. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Burundi, Bizimana alisisitiza kuwa makubaliano yaliyotiwa saini kwa usimamizi wa Washington hayajaheshimiwa kikamilifu na wahusika wote. Alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza juhudi zake katika kusaidia mipango ya kikanda inayolenga kurejesha amani na utulivu katika ukanda huu wa Maziwa Makuu. Mbali na masuala ya usalama, viongozi hao wawili walijadili pia namna ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Burundi na DRC. Walisisitiza umuhimu wa kuendeleza ushirikiano katika sekta mbalimbali na kuimarisha mahusiano ya kirafiki ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu kati ya mataifa hayo mawili. Mazungumzo hayo yaligusia pia suala la kiwanja kitakachojengwa ubalozi mwa Burundi mjini Kinshasa. Kwa upande wake, waziri wa Kongo Floribert Anzuluni alitoa shukurani kwa Burundi kwa juhudi zake za kidiplomasia na kibinadamu hasa katika kusaidia wakimbizi wa Kongo waliopo katika makambi mbalimbali nchini Burundi. Alieleza kwa mchango wa Burundi katika kuwahudumia wakimbizi hao ni ishara ya mshikamano wa kikanda na uhusiano mzuri kati ya nchi hizo mbili. Anzuluni pia aliwafahamisha kuwa maandalizi ya mkutano wa Antiokia wa CIRGL yanaendelea ambako viongozi wa nchi wanatarajiwa kujadili hali ya usalama wa kikanda katika ukanda pamoja na kutathmini mchango wa nchi wanachama katika shughuli za shirika hilo. Wakati huo, Waziri Edouard Bizimana alisisitiza kuwa Burundi itaendelea kushiriki kikamilifu katika juhudi za kuleta amani barani Afrika. Alisema kuwa mojawapo ya malengo makuu ya Evariste Ndayishimiye akiwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ni kuhakikisha kuwa vita na migogoro ya silaha inapungua katika bara hilo na kwamba wananchi wanaishi katika mazingira ya amani na maendeleo. Katika miaka hivi karibuni, Burundi na DRC inaendelea kuimarisha ushirikiano wao wa kijeshi. Nchi hizo mbili zilitia saini ya makubaliano ya ushirikiano na wa ulinzi mwezi Machi mwaka 2023. Kupitia makubaliano ya Burundi imepelekea maelfu ya wanajeshi mashariki mwa Kongo kwa lengo la kusaidia jeshi la FARDC katika mapambano dhidi ya makundi yenye silaha na kulinda usalama wa mpaka pamoja na mataifa hayo mawili. Hata hivyo, licha ya juhudi mbalimbali za kidiplomasia zilizofanyika, hali ya usalama mashariki mwa DRC bado inaendelea kuwa ya wasiwasi, na tangu kutiwa saini kwa mtamko la pamoja la nchini Uswisi mwezi ya Aprili mwaka 2026 kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 chini ya usimamizi wa Marekani, Qatar na Togo kama mpatanishi wa Umoja wa Afrika, pande zote zimeendelea kutumiana kwa kukiuka usitishaji wa mapigano na kutokutekeleza ahadi walizokubaliana. Hata hivyo, inaonekana pia katika mchakato wa Washington ambako licha ya mikutano na mazungumzo kuendelea, hakuna maendeleo makubwa yanaonekana katika utekelezaji wa makubaliano hayo. Kila upande unaendelea kutafsiri masharti ya makubaliano kwa namna yake, jambo linalozuia kupatikana kwa suluhisho la haraka na la kudumu. Kutokana na hiyo, Burundi inaendelea kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza shinikizo kwa wahusika wote kuheshimu makubaliano yaliyotiwa saini, kusitisha mapigano na kuweka mbele maslahi ya wananchi ili kufanikisha kurejea kwa amani ya kudumu katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usafiri kati ya barabara taifa nambari 5 unaunganisha mji wa Uvira na mji wa Baraka katika eneo la Fizi unaendelea kuwa na hatari kubwa kutokana na kuongezeka kwa maji ya ziwa Tanganyika ambayo yamevamia tena sehemu ya barabara hiyo katika eneo la Luanga. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa wasafirishaji na wakazi wanaotumia njia hiyo kila siku, hali imezidi kuwa mbaya katika sehemu ya Luanga iliyopo katika vijiji vya Makobola na Kigongo. Maji ya ziwa yamefunika sehemu kubwa ya barabara na kufanya magari, pikipiki na vyombo vingine vya usafiri kushindwa kupita kwa urahisi. Barabara hiyo ni njia muhimu inaunganisha maeneo ya Uvira na Fizi na Baraka na inatumiwa kila siku na wasafirishaji wa bidhaa, misaada ya kibinadamu pamoja na abiria. Hata hivyo, uvamizi wa maji ya ziwa Tanganyika unaendelea kuhatarisha shughuli hizo na kuongeza gharama za usafiri katika ukanda huo. Baadhi ya madereva wanaofanya safari kati ya Uvira na Baraka wanasema kuwa tayari bidhaa nyingi zilizokuwa zimebebwa ndani ya malori zimepotea baada ya magari hayo kukumbwa na matatizo wakati wa kuvuka eneo hilo lililofukiwa na maji. Wanasema kila safari imekuwa na hofu kubwa kwa ajali kwa ajili ya kutokana na kutokuwa na uhakika wa hali ya barabara chini ya maji. Wiki iliyopita gari iliyokuwa limebeba msaada wa kibinadamu kwa ajili ya wananchi walioko katika mazingira magumu Komboko ilipata ajali katika eneo hilo la Luanga. Taarifa hiyo ilithibitishwa na Katwala Antoine anasimamia masuala ya kibinadamu katika sekta ya Tanganyika. Siku leo limeongeza hofu kuhusu usalama wa magari yanayotumia njia hiyo. Kutokana na hali hiyo, wasafiri wengi wanaotumia pikipiki wamelazimika kutafuta njia mbadala. Badala ya kupita kwenye barabara inayofukiwa na maji, wanalazimika kutumia ziwa Tanganyika kwa kusafirishwa na mitumbu kwenye njina ya injini kati ya Kigongo na Makobola. Katika safari hizo, abiria waendesha pikipiki pamoja na piki zao pakiwa ndani ya mtumbu hiyo na kuvushwa kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Ingawa njia tumiwa ya mitumbu imekuwa msaada wa baadhi ya wasafiri, bado ina athari zake. Watu wengi wanaeleza wasiwasi wao kuhusu uwezekano wa ajali za majini, hasa wakati upepo mkali au mawimbi makubwa ya ziwa. Kwa upande wa magari makubwa ya mizigo, madereva wengi hulazimika kuchukua hatari ya kupita moja kwa moja ndani ya maji ya ziwa Tanganyika. Hata hivyo, kabla ya kuvuka, kutegemea watu maalum wanaojulikana kama waongozaji au waangalizi wa njia. Watu hutembea mbele ya gari na kuonyesha dereva sehemu salama ya kupitisha magurudumu ili kuepuka maeneo yenye kina kikubwa cha maji. Madereva wanaosema wamezoea kutumia njia wanakiri kuwa kila safari ni ya hatari na kwamba kosa kidogo linaweza kusababisha gari kuzama au kuharibika kabisa. Wengi wanasema wamekuwa wakitumia muda mwingi zaidi kufika waliokusudia kutokana na changamoto hizo. Kwa mujibu wa Kiala Antoine, hali hiyo imeweza kusababisha eneo la Fizi kutengwa na maeneo mengine. Ikiwa na suluhisho la kudumu litapatikana haraka, hali inaweza kuwa wengi. Anaeleza kuwa watu wengi wanaanza kusita kusafiri kuelekea Fizi na kuhofia njia za barabara au hatari za kuzama wanapotumia usafiri wa majini. Ametaka serikali pamoja na wadau mbalimbali kuunganisha nguvu zao ili kutafuta suluhisho la kudumu kwa tatizo hilo ambalo limekuwa likijirudilia kila mwaka. Kwa maoni yake, hatua za haraka zinahitajika ili kuhakikisha usafiri na biashara vinaendelea bila vikwazo katika sehemu hiyo muhimu ya mkoa wa Kivu Kusini. Hali ya usalama inaendelea kuzorota katika maeneo ya milima ya juu ya Fizi na sehemu ya wilaya Mwenga mkoani Kivu Kusini kufuatia kurejea kwa mapigano makali yaliyoripotiwa kati ya tarehe 1 hadi tarehe 3 Juni mwaka 2026. Hali hiyo imeibua wasiwasi mkubwa kutoka kwa mashirika ya kiraia ambayo yanaonya kuhusu kuongezeka kwa mateso ya wananchi na kuzorota kwa hali ya kibinadamu katika eneo hilo. Shirika la kiraia ya wilaya ya Fizi imeeleza masikitiko yake kutokana na kuanza tena kwa mapigano katika maeneo ambayo kwa muda yalikuwa yameonyesha dalili za utulivu. Kwa mujibu wa shirika hilo, mapigano hayo yamewakutanisha wanajeshi la Wa FARDC wakisaidiwa na makundi ya wazalendo dhidi ya muungano wa M23 wa RDF na Twirwaneho. Taarifa hizo zinaonyesha kuwa mapigano yameshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya Minembwe, Kalingi, Mandegu, Mikenge na Kagenge. Wakazi wa maeneo wanaendelea kuishi katika hofu, huku baadhi yao wakilazimika kukimbia nyumba zao wakitafuta usalama katika maeneo yanaonekana kuwa salama zaidi. Kwa mujibu wa viongozi wa kiraia, kurejea kwa mapigano kumesababisha harakati kubwa za wananchi kukimbia makazi yao. Familia nyingi zimeacha mali zao huku zikikabiliwa na changamoto za ukosefu wa chakula, maji safi ya kunywa, dawa na huduma nyingine za muhimu za kibinadamu. Shirika la kiraia linaeleza kuwa hali ya kibinadamu katika eneo hilo tayari lilikuwa ngumu hata kabla mapigano haya mapya. Hivyo kuendelea kwa mapigano kunaweza kuongeza mateso kwa maelfu ya wananchi ambao tayari walikuwa wameathiriwa na migogoro ya muda mrefu katika eneo la Fizi na Mwenga. Viongozi wa kiraia wameonyesha wasiwasi wao kuhusu hatari na wakabili wanawake, watoto na wazee ambao mara nyingi ndio waathirika wa mgogoro hii ya silaha. Wanasema familia nyingi zinaishi bila msaada wa kutosha, huku baadhi ya watoto wakikosa fursa ya kuendelea na masomo kutokana na hali ya usalama. Shirika hilo pia limekumbusha kwamba kurejea kwa mapigano haya kunatokea wakati ambako kulikuwa na mitihani na matumaini ya amani kufuatia makubaliano mbalimbali ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa katika miezi iliyopita. Miongoni mwa makubaliano ni pale wanahusisha ni mchakato wa mazungumzo ya Doha, Washington, pamoja na juhudi zingine za kidiplomasia zilikuwa zikisaidiwa na nchi za ushawishi na Angola. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia, wananchi wengi wanatarajiwa kuwa mabadiliko yangesaidia kupunguza mapigano na kuruhusu watu kurejea katika maisha yao ya kawaida. Hata hivyo, kwanza tena kwa mapigano kunazua mashaka kuhusu utekelezaji wa ahadi zilizokuwa zimefanywa na pande husika. Shirika la kiraia na Fizi limestaka pande zote zinazohusika katika mapigano kuheshimu mabadiliko na kusitisha mapigano na kuweka mbele maslahi ya wananchi ambao wanaendelea kuteseka kutokana na vita. Pia limeomba serikali ya Kongo, washirika wa kikanda na jumuiya ya kimataifa kuongeza juhudi za kutafuta suluhisho la mgogoro huu ambao unaendelea. Shirika hilo limetoa wito kwa mashirika ya kibinadamu kujiandaa kutoa msaada wa haraka kwa watu waliolazimika kukimbia makazi yao. Linaonya kuwa iwapo mapigano yataendelea kwa muda mrefu, hali ya kibinadamu inaweza kuwa mbaya zaidi katika maeneo ya Fizi na Mwenga. Wakazi wa maeneo yaliyoathiriwa waendelea kutoa wito kwa amani, wakisema kuwa wamechoshwa na miaka mingi ya migogoro ya silaha ambayo imegharimu maisha ya watu wengi na kusababisha maelfu ya familia kuishi katika mazingira magumu. Wengi wao wanasema wanahitaji kuona mazungumzo yakipewa nafasi badala ya silaha ili kurejesha amani na utulivu katika ya kudumu katika milima ya juu ya Fizi na Mwenga. Na ni kupitia hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya jioni yaliyokuwa tarehe 4 Juni mwaka 2026 kupitia Kivu News Info. Tunafurahi kwa kuwa pamoja nanyi katika muda huu wa jioni popote mlipo. Asanteni sana kwa kuendelea kutuamini na kufuatilia habari zetu kila siku. Na basi kabla ya kuhitimisha matangazo yetu ya jioni ya leo, naendelea kukumbusha huenda ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube. Basi kabla ya kuondoka, ningekusema kuomba kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare. Na kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ya kila siku tunakuletea habari zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hiyo basi unaendelea kutuandikia ukatujuza unatusikiliza kwa sehemu gani na unaenda ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teloje Longa neni Kivu News Info. Basi tunatakie jioni njema yenye amani na mafanikio tele, na huku nikikuahidi tena tuonane kesho asubuhi kwenye matangazo yetu mengine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi baki salama, usiku mwema, bye bye na chau. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kusainishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Ground.